Habari, habari mpendwa wangu, nina furaha sana kwa sababu wakati huu ninajua unasikiliza ujumbe huu. Na kushukuru sana na kukupongeza sana kwa kuweza kufuatilia chaneli yangu hii ya YouTube. Ninajua hautotoka hapa, lazima kuna kitu utaondoka nacho cha faida na manufaa katika mahusiano yako. Kwa majina yangu ninaitwa Minister Joseph. Naitwa Minister Joseph. Leo ndo nitakaye kuongoza katika kipindi hichi ambacho unakwenda kukisikiliza, kinaenda kuanza hivi punde. Lakini kabla ya kuanza kipindi, ninakuomba sana usubscribe kwenye akaunti yangu au usubscribe kwenye hii channel, lakini pia usisahau kufollow na kulike. Lakini kama una swali lolote, kama una wazo lolote, kama una ushauri wowote, kama una hoja yoyote unayotaka kunishirikisha au kushirikiana nami kwa undani zaidi, unaweza ukanitafuta kwenye namba za simu ambazo tayari nishaziachilia kwenye akaunti. Ukienda kwenye channel utaziona, lakini pia ninakutajia. Ukitaka kwa message ya kawaida na kupiga ni 0678 770 938. Ukitaka kunitafuta kwa WhatsApp namba ni 0743 29 29 55. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa tunaweza tukaanza kipindi chetu. Leo ninatembea na ujumbe, tambua aina ya mwanaume uliye naye. Kwa nini ni muhimu kutambua aina ya mwanaume uliye naye au kutambua aina ya mwanaume unayemhitaji kuwa naye? Ni vitu viwili tofauti. Kwanza, kuna mtu ambaye anatamani kuwa na mwanaume, lakini mwingine tayari ana huyo mwanaume. Sasa kuna ujumbe ambao unatakiwa unisikilize ili kusudi usije ukapotea katika mahusiano au usije ukapotea kwenye maisha ukakosa wa kumlaumu. Kwa yule ambaye bado hajakuwa na mahusiano, ninajua kuna picha ambayo umeweka kwenye akili yako kwamba ninatamani mwanaume atakayekuja awe hivi. Usiende tofauti na yale matarajio yako, usiende tofauti na lile tamani lako. Ndio maana leo nakufundisha. Lakini kuna mwingine ambaye tayari yupo kwenye mahusiano, ana struggle kwenye mahusiano. Je, huyu mwanaume kweli ni sahihi? Au huyu mwanaume kweli nitafika naye kwenye malengo? Leo nipo kwa kukupa jibu hilo ambalo ulikuwa unaliuliza siku zote. Tunaanza sasa kwenye kipindi chetu. Namba 1, wanaume wanaopenda kwa dhati na kujali sana. Wewe unapenda kujaliwa sana, lakini bado hujapata mwanaume, na unapenda mtu aje akupende sana. Ukienda ukakosea ukampata mwanaume ambaye hapendi sana, anapenda kwa kiasi, lakini pia anajali kwa kiasi, utakuwa umekosea na huna mtu wa kumlaumu kwa sababu umefanya machaguzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo utajuaje huyu mwanaume anapenda kwa dhati na kujali sana? Kuna vipengele hivyo hapo. Cha kwanza, hutoa muda wao na kipaumbele kwa mpenzi wake. Yaani muda wake mwingi sana anautoa kwa kipaumbele kwako. Kivipi? Hakuna mwanaume ambaye yuko bize na kazi. Hakuna mwanaume ambaye siku inapita bila kumtafuta mpenzi wake, kuwa na mawasiliano naye. Kwa hiyo huyu mwanaume huwaga anatoa kipaumbele kikubwa sana, cha kwanza kabisa kwa mpenzi wake. Anapokuwa ameamka asubuhi, wa kwanza kabisa kujuliana naye hali, baada ya kumtafuta Mungu, anakutafuta wewe hapo. Lazima awasiliane na wewe, akujulie hali. Hata kama wewe ndio utakayemtafuta, lakini lazima akujulie hali in a proper way, in a proper manner. Mtawasiliana vizuri, hawezi akakukwaza asubuhi, kwa sababu asubuhi ndipo mtu anapochukua baraka za kuanza hiyo siku kwa baraka au kuanza siku kwa laana. Kwa anajua kabisa anapaswa kuambia maneno mazuri asubuhi, anapaswa kuambia maneno ya baraka asubuhi, kukuaga uende kazini. Maneno ya kukupenda ni yanatolewa asubuhi. Kwa huyu mwanaume tabia yake ya kwanza kabisa anaweka kipaumbele au anatoa muda wake kuwa kipaumbele kwa mpenzi wake. Lakini kipengele cha pili, huwa mkweli, huwa mwaminifu na yuko tayari kujitolea. Yupo mkweli hata kama atakwambia ukweli utakao kuumiza, lakini yuko radhi ya kuambia ukweli. Lakini pia ni mwaminifu. Unaweza ukajiuliza wanaume waaminifu wapo kweli siku hizi? Wapo, sema hujampata, au wapo, sema ulichagua vibaya. Lakini usijali, kwa sababu hata kama ulichagua vibaya, zipo point baadaye nitakuja nitakushirikisha ili kusudi ujue unafanya nini. Lakini kipengele cha tatu, hufikiria furaha ya mwenzi wake kabla ya mambo mengine. Yaani anaweza akawa amepata hela, lakini as long as ulishamwambia kuna tatizo fulani lilinitokea, yuko lazi alisolve ile tatizo kwanza kuliko mambo yake mengine yeye yafuate. Kwa kuna vitu vingi sana unaweza kuwa umemshirikisha, ushamwambia kwamba sipendi hichi, sipendi hichi, sipendi ulewe, sipendi urudi nyumbani umechelewa. Umeona? Sipendi nikuone una ukaribu na watu wa design fulani. Atakifikiria hicho kuwa cha kwanza kabisa kuliko hata furaha yake yeye mwenyewe. Kipengele cha mwisho kwenye hiyo hoja namba 1, huonyesha upendo kwa vitendo na wala si kwa maneno. Huyu haonyeshi kwa maneno sana, huyu anaonyesha kwa vitendo sana. Akikwambia anakupenda, basi akwambie anakupenda kwa vitendo, kwa maneno anakwambia anakupenda kwa vitendo. Kama kukujali anakujali, kama kukusogeza karibu, anakusogeza karibu. Mawasiliano yawe mazuri, mawasiliano yanakuwa mazuri kweli. Anachokuambia kwenye simu na kukuahidi, mkikutana ndo atakufanyia hivyo hivyo. Huyo ndo mwanaume namba 1 anayependa kwa dhati na kujali sana. Lakini mwanaume namba 2 ni mwanaume anayekupenda lakini ni kwa kiasi. Sasa kalili hivi, yule wa kwanza anakupenda kwa dhati, huyu wa pili anakupenda kwa kiasi. Umenielewa? Sasa ukupenda kwa kiasi ndo wanakuwaje kuwaje? Wanajali ila si sana, na mara nyingi huweka maslahi yao binafsi mbele. Hawa wanajali lakini hawajali sana kama yule wa kwanza. Kwa sasa yule mtu ambaye anatafuta mahusiano, unaweza sasa kuanza kunielewa, kumbe unafanyaje fanyaje, kumbe mwanaume ambaye mimi natakiwa nimpate ni yupi? Yaani wewe jiangalie kwanza wewe. Je, unajijali muda wa kula? Kama unajijali muda wa kula, unakula kwa wakati, basi utaweza kumpata unatakiwa umpate yule mwanaume ambaye anajali sana. Kwa sababu gani? Ukimpata yule mwanamume ambaye anajali sana, maana yake kama unajijali sana na hata yeye unamjali. Haya, kipengele cha pili, wanaweza kuwa na mapenzi ya mioyoni lakini si wepesi kuyaonyesha. Hawa watu wenyewe sio wepesi sana kuonyesha mapenzi, si mwepesi sana kuonyesha kama anakupenda, lakini ndani ya moyo wake ndo anakupenda. Sasa kama wewe unataka mpenzi ambaye akikupenda aonyeshe, huyu mtu hakufai. Sio hapo tumeelewana? Kwa hiyo sasa unaangalia kabisa kwamba mimi mwanaume ambaye ninayemtaka, mimi nataka mwanaume ambaye akinipenda anionyeshe. Sasa kwa mantiki hiyo, huyu namba 2 hakufai. Nadhani hapo umeanza kunielewa. Pointi ya tatu, mara nyingi huonekana akikosa muda wa kutosha kwa mwenzie. Kwa hiyo huyu ambaye hapendi kwa kiasi kikubwa sana, mara nyingi huyu mtu anaonekana anakosa muda wa kutosha kukaa na mtu wake. Yaani mara nyingi anaonekana kama hana muda. Kwa nini? Yaani yeye upendo wake anakupenda lakini hauonekani. Anakupenda ndani ya moyoni tu, hajajua bado jinsi ya kufanya, kuexpress. Wengine wameumbwa hivyo. Kipengele cha nne cha mwisho, wanaweza kukumbuka vitu vikubwa lakini kusahau vitu vidogo na vinakuwa vya muhimu kama tarehe za kumbukumbu. Yaani anaweza akawa anakumbuka vitu vikubwa sana, lakini utakuta siku za birthday yako anasahau kabisa. Anasahau kabisa siku ya birthday yako. Unashangaa wanakuishi wengine, yeye anakuambia nilikuwa busy sana na kazi, lakini mpenzi wangu hata kama sijakuishi, lakini si unajua nakupenda. Mwanamke anataka umjali katika kila tukio, umjali katika kila hali. Mpenzi wangu mimi nakupenda. Hata kama sijakununulia keki ya birthday, hata kama sijakufanyia sherehe yoyote, hata kama sijakuishi, hapana. Mwanamke anataka umuishi ukiwa wa kwanza, Hata kama hautokuja kumpa zawadi au hata kama hujampa zawadi kubwa, lakini umwambie tu happy birthday mpenzi wangu nakupenda, happy birthday mke wangu nakupenda. Kwa hiyo huyu mtu mara nyingi huonekana usahau kufanya vitu vidogo vidogo. Sasa vile vidogo vidogo unavyovisahau ndio utakuta mwanamke anavipenda kuliko vitu vikubwa. Wengine hawapendi kufanyiwa mambo makubwa sana. Mwingine anataka afanyiwe kitu kidogo, hata tu uwe naye umtoe out tu umbusu, hata utoke naye tu out umtembezembeze barabarani, yeye anapenda, anaona ni special. Okay, tunaenda mwanaume namba tatu. Mwanaume namba tatu ni yule mwanaume anayependa kwa maneno zaidi, lakini si kwa vitendo. He, huyu yukoje? Huwa wanasema nakupenda, lakini hawathibitishi kwa vitendo. Huyu unamkuta sasa, huyu ni mwanaume ambaye unaweza ukawa unachati naye sana kwenye simu, anakuahidi vitu vingi sana, anakuahidi nitakununulia hichi, nitakufanyia hichi, nitakufanyia hichi, lakini mkikutana hivyo vitu vyote ambavyo aliviahidi havifanyi. Si mtimilifu wa zile ahadi ambazo anaziahidi mkiwa kwenye maongezi ya simu. Kwa hiyo wewe ambaye unapenda sana watu kuchati na mwanaume, unapenda sana kuongea naye, si kufanyaje, kufanya hivi, kufanya hivi, huyu mwanaume anakufaa, lakini nikuonye tu kwa vitendo, huyu mwanaume hakufai, atakufaa tu kwa maneno. Okay, pointi nyingine, mara nyingi hutumia maneno matamu kuficha mapungufu yao. Anaweza akawa anakuchatisha meseji ndefu sana, anakuchatisha meseji ndefu sana, lakini kwa vitendo na kushauri, huyu hatakufaa. Kipengele chingine hapo hapo, mpenzi anapokuwa na shida hujitokeza kwa maneno, lakini si kwa msaada. Umepata msiba mwanamke, atakupa tu pole ya kawaida. Kuna shida imetokea kazini, oh jamani, mpenzi wangu, pole pole, umeumia, pole, da pole, yani natamani ningekuwepo hapo. Unatamani ungekuwepo nini? Fanya njia yoyote ile, nenda. Mwanamke anataka aone umejitoa kwenye matatizo yake makubwa, hapo ndo anakuona kama wewe kweli unampenda. Hata kwenye Biblia tunafundishwa, Samsoni aliposhuka kwenye bonde la Timna alikuta simba anaunguruma anataka kumdhuru Delila. Samsoni akaenda akamshika simba akamchana mdomo wake. Ndipo Delila akampenda Samsoni, anaona kajitoa kwenye shida. Sasa utamwambiaje mtu pole? He, happy birthday, happy birthday tu kwenye simu bila kumnunulia zawadi kweli? Bila hata kumtumia hela kweli? Mpenzi wangu, yani natamani ungekuwa unasuka hivi, natamani ungekuwa unavaa hivi, bila kumnunulia atavaa, bila kumwezesha atasuka. Huyo ni mwanaume namba tatu. Mwanaume namba nne, leo nitaishia tu kukutajia jina au kichwa cha mwanaume namba nne, lakini nitamalizia siku nyingine. Au huyu anaitwa mwanaume au wanaume wasiokuwa na upendo wa dhati. Nitaishia hapo kwa leo, lakini mpaka hapo ambapo nimeenda, ninatumaini umenisikiliza vizuri na umenielewa vizuri. Je, jitafakari, mwanaume uliokuwa naye wewe, kwa wewe ambaye tayari una mwanaume uliyekuwa naye yupo katika kipengele kipi? Kama hapo hayupo, basi utamkuta kesho. Lakini pia kama wewe bado ambaye unatarajia kumpata mwanaume, tafakari wewe unataka mwanaume wa upendo aweje aweje, lakini na wewe mwenyewe upoje upoje, kwa sababu unaweza wewe ukawa ni muongeaji sana ukampata mwanaume mkimya ukajikuta unamfukuza. Kwa sababu gani? Ya wewe nature ulivyo. Kwa hiyo wewe unavyotaka mwanaume awe, na wewe anza kujicontrol uwe vile ambavyo mwanaume atakaye kuja akukute. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kufollow hii account, lakini pia kulike content zote. Kama unahitaji binafsi unaweza ukanitafuta kwa mawasiliano hayo. Minister Joseph hapa, namaliza.